Na muda huu katika ulimwengu wa roho kutatokea msiba mkubwa. Nikisema mkubwa, ni wale watu ambao walikuwa wamejengewa falme za shetani wakisema kwamba wanafanya kazi za Mungu. Wako 19. Haitafika mwezi wa tatu, ni wahubiri wakubwa sana, watu wakifikiri ni wa Mungu.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele.
Wako 19. Wako 19 katika dunia hii. Nami nimebomoa.
Kwa jina la Yesu, bomoka kwa damu ya Yesu.
Wako wa 19 katika dunia nzima. Haitafika mwezi wa tatu watakuwa wameisha wote, Mungu amesema.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Hata hapa Tanzania wapo, itatokea.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa sababu wanaendeleza ufalme wa shetani. Mungu ni Mungu. Bwana anafanya jambo.
Amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Kwa damu ya Yesu. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Ngome zimeanguka. Ngome zimeanguka.
Amen. Tukuza Bwana Yesu.
Ngome zimeanguka.
Shangilie Bwana Yesu.
Ngome zimeanguka.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Ufalme wa shetani ni wa kukanyagwa.
Kwa damu ya Yesu wa Nazareti.
Amedhihirishwa Bwana Yesu na anadhihirika sasa hivi.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Akisema ndiyo amesema. Akisema ndiyo amesema.
Amen.
Mambo ya kuamboleta pesa, hakuna mkombozi anayechukua pesa Bwana Yesu. Huo ni wauaji, wezi wakubwa kabisa.
Kweli.
Wao si watumishi wa Mungu. Mungu hajatutuma tukachukua pesa, wanatumia uganga. Nitavunja huo ufalme wao kwenye sema amen. Ni wakati wa ufalme wa Bwana Yesu kutawala.
Amen. Amen.
Wewe uliokoka, vitu lazima viende vizuri. Nataka uingie ikulu ya Bwana